Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, siku nyingine tena tunakutana na Davis Simba atueleze tetesi za kocha mpya ambaye anakuja kuchukua mikoba ya kocha Robertinho ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huyu ni shabiki ambaye anazo tetesi za ndani kabisa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Bwana Davis Simba, inakuwaje?
Safi ndugu yangu.
Kwema eh?
Kwema kwema.
Bwana, tuambie hizo tetesi za kumhusu kocha ambaye anakuja kuchukua nafasi ya kocha Robertinho.
Bwana, tetesi zinasema kocha huyu bwana ni anaonekana ni kuwa ni kocha mwenye CV kubwa sana Afrika, kwa sababu tukiangalia timu alizopita na timu alizopata nafasi ya kufundisha ni timu kubwa na zimewahi kushiriki pia katika michuano hii ya CAF. Umeona? Kwa mfano timu ya USM Alger ambayo ipo Algeria pale tumeona imeshiriki michuano ya CAF, lakini pia huyu mwalimu Benchikha ameshawahi kupita timu ile, lakini pia tunaona timu kama FAR Rabat ya pale nchini Morocco pia kaifundisha, na ukiangalia profile ya hizo timu mbili zote ni kubwa tayari. Kwa hiyo mimi nadhani atakuwa ni kocha mzuri sana kuja kuifundisha timu ya Simba kutokana na kipindi hiki ambako Simba wanapitia, tunaona ni kipindi kigumu sana. Simba imekuwa na matokeo mabovu pindi ilipokuwa na kocha Robertinho mpaka kufikia tamati ya kumtimua kocha. Kwa hiyo nadhani kumpata Benchikha, Simba itakuwa imepata mafanikio na pia itakuwa imepata utulivu. Kwa sababu gani? Tunajua kabisa timu yoyote bila kocha inakuwa hamna kitu. Kwa hiyo nadhani Simba mpaka sasa wapo na kocha, tunaweza kusema ni kocha wa mpito, wakiendelea kutafuta kocha mwingine ambao atakuja kuishikilia timu kwa muda wote, si ndio? Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaona vinatokea kwenye timu, lakini pia timu inapambana kumtafuta kocha ambaye ni bora. Timu kwa sababu sasa hivi inashiriki michuano ya CAF. Tunajua kabisa walivuka kwenda group stage, lakini ilikuwa ni kwa matokeo ya kusuasua sana, lakini walipita kwenda group stage. Na hatua inayofuata ni michuano itaendelea, watawania kwenda hatua inayofuata ya robo finali. Kwa hiyo Simba nayo ukiangalia Simba anahitaji pia kufika robo finali. Kwa hiyo hawezi kwenda kufika robo finali bila ya kuwa na kocha mzuri ambao anaweza kaifikisha timu robo finali. Tunaona kipindi chote Simba anaishia robo finali. Kwa nini? Kwa nini aendelee? Mambo kama hayo. Kwa hiyo nadhani Benchikha atakuwa ni kocha bora kwa kuwa tu profile yake inavyosema ni kocha wa viwango, kafundisha timu kubwa. Kwa hiyo nadhani ataifikisha Simba mahali. Yaani Simba inaweza ikavuka pia kwenye hatua robo finali ikafika mpaka nusu, ikafika ikacheza mpaka finali pia michuano ya CAF. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaona vinatokea. Wapinzani wetu pia nao wamekuwa ni wazuri zaidi. Umeona game ya juzi tumepoteza kwa mabao 5. Hiyo yote tu kwa sababu kocha alionekana hayupo bora mpaka kumfikia kumfukuza kocha. Lakini kwa hiki Simba ambacho wanaenda kukitazamia kukitafuta, watakuwa wamepata kocha bora zaidi, kama tetesi zinavyosema kwamba Simba sasa hivi wanamuania au wanatarajia kumsaini Benchikha huyu. Huyu ni raia wa pale Algeria. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kumpata kocha kama huyo